Mama Asha Baraka, ukuje hapa, ukuje hapa. Relax. Wanasema mambo mazuri hayataki haraka, mambo mazuri hayataki haraka, mdogo mdogo kama Jmo.
Mdogo mdogo.
Tuko sawa jamani?
Uko sawa nani?
Kamera.
Uko sawa?
Watu wa kamera.
Tutachukua mateja. Okay, sawa.
Twende twende
Ara, tuko sawa?
twende twende.
DC tumeiona Simba imeshinda katika uwanja wa Lupaso, lakini hatukufurahishwa ama hatukupendezeshwa na mpira aliocheza Simba. Hii ina maana gani licha ya kupata matokeo?
Kwanza badilisha kauli yako, wewe sio mwalimu. Ukisema hatukufurahishwa na mpira unakuwa umetukosea. Sema tumeona football, bado kocha anazidi kuonyesha uwezo ambao sisi tulikuwa tunatarajia. Kila mtu alikuwa na imani na Pablo. Umeona, huu ndio kocha wa kwanza anaingia kwenye historia ya nchi hii toka tumepata uhuru. Kwanza ametoa nafasi kwa wachezaji wote, lakini ndio kocha ambaye toka ligi yetu tumeanza kucheza hakuna kocha alofanya sabu ambao sabu imeingia ikashinda goli. Yaani sabu ya wachezaji wawili kwa wakati mmoja wakafanya kitu, wamecheza faulo, wameshinda goli. Kwa hiyo usiseme kikosi ambacho hatujafurahishwa nacho. Kocha anachokifanya anawapa nafasi kila mchezaji, na ukiona kocha anatoa nafasi kwa kila mchezaji, jua ana equalize, yani ambaye anajua nini anafanya. Kwa hiyo futa kauli yako, rudia tena, futa kauli yako ile swali lako.
Mwijaku, tuzungumze pia kuhusiana na mchezo. Magoli mawili yana tafsiri nini haya katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa nyinyi?
Ndio. Kwanza kikubwa pointi tatu, hiyo ndio pointi tatu muhimu tulikuwa tunapigania. Lakini nikwambie kitu kizuri, Simba tunataka tujaribu wachezaji wote wapewe nafasi. Hatutaki mchezaji baadaye asionekane hajapata nafasi kukaa na malalamiko. Kocha anachofanya anatoa opportunity kwa wachezaji wote. Kila mtu muonyeshe kile cha ziada ambacho huwezi kumuonyesha mazoezini, njoo umuonyeshe hapa. Ndio anachokitafuta. Kwenye mazoezi na uwanjani ni vitu viwili tofauti. Anachokifanya kocha anatoa nafasi kwa kila mchezaji ili kuweza kuonyesha uwezo wake extra. Kwa hiyo hatuwezi kusema umlaumu kocha. Kocha anachofanya ni kuonyesha uwezo wake. Na niwaambie, kama kuna mtu yuko nyumbani, kama kuna mtu ana mashaka juu ya Simba, mimi niwaondoe hofu. Tuna kikosi kipana, ukiacha kikosi kipana tuna kocha ambaye anajua nini anafanya kazi yake. Kikubwa tumempa, tunataka ubingwa. Anachofanya anatenga mipango yake. Hii ni mipango ya kocha. Ameanza hapa, anakuja hapa, mpeni muda. Mwanzo mlikuwa mnambeza, lakini sasa hivi kila mtu ameshangaa, anaona uwezo wake.
Mwijaku, tuzungumze pia Peter Banda, siku ya kwanza kazini anaanza, anacheza dakika nyingi lakini anafunga goli. Hisia kubwa zilikuwa kwa wana Simba. Una lipi la kutuambia?
Mimi niwaambie, unajua hata mgonjwa anapopata Panadol siku ya kwanza mtu anajipa moyo, lakini bado maumivu yapo, wataumia sana. Peter Banda ndio kwanza anaanza. Niwaambie mwendo huu mdogo mdogo anaokuja nao atashika hatamu na atashika kasi. Mimi niliwahi kusema wakati mwanzo anasajiliwa, nikasema katika siku ambayo naweza nikasema management, lakini na bodi ya wakurugenzi, viongozi wa Simba wamelamba dume kumsajili kijana ambaye bado damu inachemka, uwezo wake mkubwa. Ni muda wa kumpa time ya kutosha. Niwahakikishie lolote litafanyika. Na hii iwe salamu, niwaambie tu sisi tarehe 11 tutachezesha under 18. Tarehe 11 tutachezesha under 18. Mmeona Banda anavyonyumbulika pale, ukimshika karuka hapa. Hoja watoto ambao hawajabale, ana bale tatu, ananyumbulika tu, ananyumbulika tu. Kwa hiyo niwaambie huu ni mwanzo. Mambo mazuri yanakuja. Mashabiki wa Simba watembee vizuri. Mashabiki wa Simba wajitokeze. Na hizi ni salamu tu, yani tunakuonyesha kwa kuna watu tunakuonyesha afu tunakurudisha nyuma. Tarehe 11 sijui watamtafuta nani. Yaani kama wana mtu anataka kumpa lawama umwandae sasa hivi. Nawapieni lillahi rasuli. Sijui msingi wa uwanja umetengenezwa vipi, lakini tarehe 11 Desemba hawatoki. Hawatoki. Tarehe 11 hawatoki. Nia tunayo, niwakwambie tu, hawatuwezi kipesa, hawatuwezi kiserikali, hawatuwezi kindani ya uwanja, hawatuwezi kinje ya uwanja, hawatuwezi. Tumejipanga, tuko vizuri, nikuhakikishieni hivyo, hawatuwezi.
Lakini kwenye ngao ya jamii watu wanasema mlizungumza, lakini
She, tusizungumze yaliyopita. Wao kama hatuzungumzi mambo yaliyopita, tunazungumza kipindi cha sasa hivi. Wazungumze, tunazungumza, wanasema tugange yajayo. Si tupo kwenye ligi, kila mtu alikuwa anatolea macho ligi. Na nikwambie tu, ukiwatanguliza kwa basikeli ya miti tunawakamata mbele, tunawakamata mbele pole pole, ambao tutakaowafunga ni sisi. Sisi ndio tutakaowafunga na sisi ndio tutakaowarudisha, sisi ndio tutaweka chini.
Kuna ujumbe hapa Mwijaku, kuna ujumbe tuusome hapa.
Soma ujumbe. Wachague jibu sahihi. La kwanza, pila biriani, pila maji maji, Pira kiangazi, pira kasi. Kwa hiyo najua wengi watakimbilia pira kasi. Najua watakimbilia pira kasi. Na niwaambie tu Morrison hasira alizokuwa nazo, unajua katika maisha kwa sisi tuliopitia shule kidogo, ukimwona mwanafunzi amepata sapu alafu ameitoa ile sapu, sijajua kama wenzangu mmepitia vyuo, akiitoa ile sapu huwa anafaulu kwa kiwango cha juu. Morrison anachofanya sasa baada ya ile jambo kuisha, anataka kuwaonyesha kwa nini mlikuwa mnaning'ang'ania, kwa nini hamwezi kulala, mnaweweseka juu yangu. Ndio hicho anachokionyesha. Unaona toka majibu ya kasi yametoka, umeona kabadilika psychologically, amekuwa fit. Na ogopa mchezaji ambaye psychologically yuko fit. Mnaweza mkakaa vikao, mkafanya dua, mkafanya kila kitu, lakini mtu akiwa psychologically fit, hata mumlete mchawi aliyotoka mbinguni hawezi kumloga. Kwa hiyo niwaambie tu, Morrison mmeona moto wake aliokuwa nao hauzimiki. Mmemwona ajibu pale, Mkude ndio asemeki. Naona kila mtu wenyewe mnashangaa, kuna mwenzenu kaacha kamera anatoa jino linamtoka Mkude anavyoufinya. Na niwaambie huu ni mwanzo. Siku zote wine iliyokaa siku nyingi, wine iliyokaa muda mrefu ni nzuri kwa sisi tunaojua vitu kama hivyo. Mkude ni wine ambayo imetulia, imekaa muda mwingi. Sasa hivi watu wana enjoy. Glass kidogo tunakunywa, una feel the vibe. Kwa hiyo nikuambie tu, tutawapa wine, watakunywa, watalewa na watamtafuta mchawi nani.
Bwana tuseme asante wana DC.
Niwashukuru.